Mimi naitwa Hafidh Saleh, ni mratibu wa timu ya Young Africans. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mzee wetu Bwana Reginald Abraham Mengi. Kwa kweli mimi namkumbuka mzee Mengi kwa mengi sana kwenye sekta hii ya michezo. Sisi kama Young Africans tunamlilia sana kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anatusaidia sana huko nyuma. Alishawahi kujaribu kutatua mgogoro ambao ulikuwepo kwa muda mrefu. Na vile vile alikuwa anatupa, ni mwanachama mwenzetu ambaye tumempoteza. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunamsikitika sana. Hata kwenye timu za taifa Serengeti Boys alikuwa ni mmoja wa wafadhili. Kwa hiyo kwa kweli Tanzania tumepoteza mtu katika michezo, tunasikitika sana.
Ya, mimi kwa majina naitwa Filipo Alando, meneja wa timu ya Azam. Kwanza kabisa ni masikitiko makubwa kwamba tumempoteza mzee Mengi, mzee ambaye alikuwa mchapakazi, alipenda sana mambo ya michezo. Namkumbuka mzee Mengi katika tasnia ya michezo hasa hasa kwa kuzisapoti timu zetu za taifa, hasa hasa timu za vijana. Tutaendelea kumkumbuka, na hata sio katika soka tu, hata michezo mingine mzee Mengi alikuwa mbele kabisa kusaidia. Natoa pole kwa East Africa Television, natoa pole kwa Radio One, natoa pole kwa ITV, natoa pole kwa kampuni nzima ya IPP na familia nzima ya mzee Mengi pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Mi naitwa Moses Mabula, ni katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu nchini. Kwanza niseme nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mzee Mengi kilichotokea huko Dubai usiku wa kuamkia leo. Mzee Mengi kama tunavyofahamu alikuwa ni mtu ambaye alijitoa kwa kiasi kikubwa sana kusaidia jamii ya watu wenye ulemavu, na mchango wake ni mkubwa sana kwenye jamii hiyo na serikali kwa ujumla wake. Na sisi kama shirikisho kuna jambo ambalo kikweli hatutaacha kumkumbuka. Kwanza alikuwa mlezi wetu wa shirikisho kwa kipindi fulani hivi, na aliahidi kutusaidia mambo mengi sana, hasa kipindi hichi ambapo tunaelekea katika maandalizi ya mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo taarifa zimekuja na zimetushtua sana, na kimsingi hapa tunachojaribu kukifanya ni kuona namna gani kwanza tuna muenzi mzee Mengi katika kupitia michezo, hasa kama sisi shirikisho na mashindano haya yanayokuja, na tuone namna gani tunazieleza sifa zake na ule wema wake aliofanya kwa jamii nzima ya watu wenye ulemavu hapa nchini. Kwa hiyo niseme tu nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko sana, na sisi kama watu wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu kwa ujumla wake tunawasilisha salamu zetu za rambirambi kwa familia na mke, watoto na wafanyakazi wote wa IPP Media na makampuni mengine yote kwa ujumla wake. Tunatoa pole zetu, na kikweli tutamkumbuka sana mzee Mengi, hasa katika jitihada zake na kujitoa kuwasaidia jamii ya watu wenye ulemavu. Mwisho kabisa ni waombe tu watu wenye ulemavu, kikweli huu ni msiba na tuna sababu ya kusikitika, kwa maana tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni tegemeo sana kwetu katika harakati na hasa katika kutatua changamoto za watu wenye ulemavu hapa nchini.